Nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Nishukuru serikali kwa majibu mazuri na kwa operation inayoendelea, maana Dar es Salaam tulikuwa kila ukikaa unasikia Khroo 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 nyuma ya gari yako, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kupitia kifungu cha 54 cha sheria sura ya 168 ya usalama barabarani, je, waziri ameshatoa vibali vingapi mpaka sasa vya utumiaji wa ving'ora ukiondoa magari yaliyoorodheshwa? Lakini swali la pili, je, serikali ina mpango gani wa kufanya marekebisho ya sheria hii ambayo ni ya muda mrefu ili kuweza kutoa adhabu stahiki kwa watu wanaovunja sheria hii, lakini vile vile kuweza kuona namna ya kuongeza viongozi wenye kustahili heshima hii na kuweza kuondolea taharuki wananchi?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jerry Slaa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa tokea nimepewa dhamana hii sijawahi kutoa kibali hata kimoja. La pili, kuhusu mabadiliko ya sheria, tuna mchakato ambao unaendelea wa mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mchakato huu hatima yake ni hapa bungeni, basi Mheshimiwa mbunge naomba hoja zake aziandae vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba mchakato huu utakapofika bungeni aweze kusaidia kutoa hoja za kuongeza yale ambayo anahisi yanafaa katika marekebisho haya ya sheria itakapokuja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni kwa majibu mazuri. Sasa tunakwenda Wizara ya Afya. Namuita Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi, aulize swali lake.
Mbunge wa Mikumi Dennis Lazaro Londo anauliza kuna wataalamu wangapi wa huduma za utengamao na mazoezi ya viungo katika mkoa wa Morogoro. Swali hilo linaelekezwa katika Wizara ya Afya na linapatiwa majibu na Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Morogoro una jumla wataalamu 15 kati ya 30 wanaohitajika wa huduma za utengamao na mazoezi ya viungo, ambapo Kilosa kuna mtaalamu mmoja, hospitali ya Rufaa Morogoro kuna wataalamu wanne, Mvomero mtaalamu mmoja, Ifakara hospitali wanne na Mzinga hospitali wataalamu watano. Aidha, wataalamu 9 wa huduma za utengamao wameombewa kibali cha ajira katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022/2023. Asante Mwenyekiti.